Mimi kero yangu tuseme na malalamiko yangu, nyumba yangu imechukuliwa hati alichukua Juma Abasi Mwingamno, ambako mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba hilo.
Yaani hati
Hati amechukua Juma Abasi Mwingamno. Mpaka jana nilienda kumuomba nirudishie, amekataa.
amechukua kwa ajili ya nini?
Ye alichukua nani hiyo hati pamoja, kwa sababu alisema nimenunua shamba, aliuziwa na William Jackson. Hilo be
Yaani ngoja kwanza, hebu samahani kidogo. Twende taratibu. Hebu tulia vizuri kwanza kwenye maelezo.
sasa
Sawa? Yaani huyu aliyechukua alichukuaje? Wewe mnahusianaje? Yaani hebu eleza kidogo.
Mimi ni mke wa Juma,
Wewe ni mke wa Juma. Juma nani?
Juma Bushiri Ntamila.
Ehe.
Mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba.
Huyo Juma yupo?
Juma ametoka, mama yake anaumwa, ni mume wangu.
Ndio, ambaye ni mume wako. Ndio.
Baada ya kulikuwa shahidi hilo shamba, huyo Abasi
Wewe ulikuwa shahidi au mmeo ndo alikuwa shahidi?
mume wangu ndo alikuwa shahidi
Alikuwa shahidi kwenye kufanya nini?
mauziano la shamba.
Mume wako alikuwa shahidi kwenye kuuza shamba.
Shamba
Nani aliuza shamba?
aliuza William Jackson
William Jackson akamuomba Juma awe shahidi.
awe shahidi.
Ehe.
Sasa hilo shamba walipouziana, kumbe yeye Abasi aliambiwa na mtu mwingine kusema hilo shamba sio halali. Yeye alipoamua, aliamua kuwanyang'anya hati. Alinyang'anya hati ya huyo muuzaji pamoja na hati ya nyumbani kwangu, ambayo hilo shamba alonunua lina thamani ya milioni 12. Yeye amechukua hati ya nyumba yangu pamoja.
Huyo Juma yuko wapi? Huyo nani yuko aliyenyang'anya hati?
Yuko Feri, ni mwenyekiti wa Feri.
Mwenyekiti wa
Mpaka jana nilienda kuonana naye, nilikuwa namuomba, na kweli nilianzia serikali ya mtaa, nadhani nimeenda serikali ya mtaa ya kwetu Ngoma.
DC umeenda? Ehe.
Kutoka kwa serikali ya mtaa nimeenda kata Kisarawe tu, pale pia nilikosa nani, mpaka sasa niko baraza la wilaya.
Hati nani alimpa?
Hati alimpa mume wangu, alisurutishwa na Juma, kabla mjanipa hela yangu nataka hati yenu, la sivyo nitafanya lolote. Sasa mume wangu akapata uoga ule, aliamua kutoa ile hati. Hati ambayo ina nyumba pamoja na eneo la eka 3. Na yule muhusika alomuuzia kuna nyumba pia. Sasa mimi nilikuwa jana nilipotoka kuongea naye, nimwambia huku kwenye eka 3 pamoja na nyumba, thamani ya hiyo hela yako mbona ni ndogo, naomba mimi nirudishie, kwa sababu yule mlengwa ni
Huyo aliyepokea hela yuko wapi?
yupo William
Yupo. Aliyepokea hela anaitwa nani?
na William Jackson
William. Yuko wapi William?
yupo hapa pa Mwasonga.
William uko wapi bwana William?
Mpaka sasa nyumba yangu hati anayo yeye.
Mkuu wa wilaya, swala hili ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kwa sababu swala linamhusisha mwenyekiti wa mtaa ambaye yuko chini yetu, nadhani tutamuite mwenyekiti wa mtaa tulimalize.
Na huyo William naye yuko chini yenu.
Tutalifanyia kazi mkuu. Kesho utakapomaliza ziara yako tutakaa tulifanyie kazi.
Hebu fanyeni kazi haraka sana ili huyu mama.
Lakini hapa hapa tutawasiliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Maana mpaka jana amenitishia, anasema nitamfunga mume wako. Nimemwambiaje, kama unamfunga yeye naomba nirudishie haki yangu, kwa sababu mimi na watoto. Siwezi mimi nikakaa uchukue eneo ambalo lina pesa nyingi na mimi niko humu ndani na watoto wangu.
Haya, OCD. Nafikiri mambo haya namkabidhi mkuu wa wilaya. Simamieni kwa pamoja. Yote hii msingi wake mkubwa ni utapeli. Mwasonga hoe.
Tutawasiliana naye basi.
Kwa sababu haiwezekani kabla hujapokea hela eneo ni halali.
Na
Umeshapokea hela eneo sio halali. Nirudishie hela yangu? Ah, hapana. Sasa huu ni unyang'anyi gani? Huu ni unyang'anyi gani? Kwa hiyo OCD leo, na hebu naomba mshughulikie vizuri sana. Mkuu wa wilaya, jifunzeni vizuri sana muone ni nini hiki. Halafu hebu tu vizuri kwa sababu hawa nao ni watoto. Kwa hiyo ghafla mume angekufa leo, maana yake kitu ambacho kingeandikwa pale kwamba mume aliniuzia mimi. Ziangefojiwa manyaraka na kwamba niliuziwa. Unyang'anyi wa namna hii hebu muuzuie. Lakini yule William yule aliyepokea hela yule, kama eneo amejikuta kwamba liko kwenye matatizo, arudishe hela ya watu pia.
Jamani, si ndio hivyo? Na yule mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa aliye saini pale awasaidie na yeye. Mmenielewa ndugu zanguni? Jamani, mmenielewa? Mtendaji wa kata, mtendaji wa kata, simamieni hayo. Vitu vingine mnasumbua viongozi wa juu bure tu. Hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani vitu vidogo sana hivi, lakini mnataka kuleta complications za ajabu kabisa. Sasa shughulikieni. Msipotusaidia sisi tutawaondoa. Na hii nataka niwaambieni ukweli. Msipotusaidia tutawaondoa. Kwa sababu tunataka kuijenga nchi ambayo Mheshimiwa Rais Samia anatamani iwe. Sasa tuwezi huku watu wanalia hiki, huku wanalia hiki, huku analia barabara, huku analia amechomwa sindano, huku analia hivi, huku ambulance, huku nimetapeliwa hela. Haiwezekani. Nataka nirudie tena hapa Mwasonga, msipotusaidia, na mimi leo nimeanza timu, nimeanzisha timu yetu moja wapo ambayo itafanya kazi ya kushughulika na utapeli hapa chini. Na moja ya eneo linaloongoza pia kwa utapeli kwa baadhi ya mambo na hasa ya ardhi pia ni Kigamboni. Na kesho mkuu wa wilaya saa 1:30 nitakuwa kwenye kumaliza mgogoro ule pale ambako tulienda siku ile. Saa 1:30 nitazungumza kwa muda dakika 10 tu. Mgogoro utakuwa umekwisha na kazi itakuwa inaendelea. 10 minutes. Alafu nitanyamaza kimya nione wanaotaka kuibuka tena ndio nitashughulika nao. Dakika 10 tu nitaondoka kurudi ofisini kwa ajili ya kuendelea na kazi zangu. Tulikuwa tumemaliza. Kuna jambo gumu sana. Tuliposema kwamba mje watu watano mlikuja. Haya, naomba nimalizie. Sasa wameuliza wenzetu kuhusiana na barabara. Naomba nieleze kwa ufupi sana ndugu zangu wana Mwasonga. Kwa miaka mingi na miaka mirefu barabara hizi zimekuwa kwenye ahadi kubwa. Lakini uwazi kwamba hatukubahatika kupewa fedha za kutengeneza barabara hizi. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Rais Samia amekwisha kubali barabara hii inayotoka Kibada kwenda mpaka huku Mwasonga iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Lakini hali iliyopo ni nini? Mara ya kwanza kulishakuwa kuna design ya barabara. Design ya barabara maana yake nini? Kwamba wewe ulichora ramani yako ya nyumba ukiwa huna hela. Nyumba yako kwa ujumla inawezekana uliichora ikiwa fupi, tumadirisha tudogo, bate za kawaida. Mnanielewa ndugu zangu na Mwasonga? Lakini sasa leo baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia, tumerudi kwenye kikao ili tuulizane maswali yafuatayo. La kwanza, kwamba sasa mmeona mabadiliko ya tabia nchi namna yanavyoathiri mabarabara yetu. Je, design ya barabara imeona hayo? Wakasema hebu ngoja tukajiridhishe tena. Jambo la pili, madaraja yetu mengi yameonekana ni madogo kwa sababu ya wingi wa maji yanayokuja kwenye mikondo ya maji. Je, makandarasi mmejiridhisha hilo? Wakasema hebu ngoja tena kidogo. Lakini jambo la tatu, upande wa Kigamboni ukiuangalia, kwa nyinyi mliokuwa wenyeji wa Kigamboni miaka ya nyuma sana, hapa pote palikuwa panakuwa mabwawa ya maji. Uongo ukweli? Kwa nyinyi mnaokumbuka vizuri. Kwa hiyo Kigamboni na maafisa ardhi mko hapa, Mpoki huko hapa, mnapopima maeneo haya, hebu pimeni mkijua asili ya maeneo haya ni nini. Asili ya maeneo haya ni maji. Mkijenga nyumba leo hii, msipoheshimu barabara za maji, kesho wananchi watalia kwamba kuna mafuriko. Na ndio hayo mimi nayosimama mkuu wa mkoa nasema Dar es Salaam hatuna mafuriko. Kilichopo tumeziba njia za maji. Njia za maji zimezibwa kwa mambo makubwa matatu. Moja, makandarasi wa barabara hawajaelekeza maji yaende wapi. Mbili, watu wamejenga kwenye mikondo ya maji. Na tatu, maji yenyewe hayana barabara. Sasa ukikuta maji yamejaa hapa, watu wanasema kule Mwasonga kuna mafuriko mengi sana.